Asante sana. Kwanza tunataka tuweze kutoa salamu zetu kwenu ambao mnatusikiliza. Turamugeithia muno kuhitukira thiini wa ritwa ria Jesu. Tunawasalimia kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tukitumai ya kwamba mu wahili wa afya. Mungu amewalinda, amewatunza sawa sawa na vile ametutunza pia. Tumeweza kuwasili kuja hapa kwenu kwa ajili ya kuwaletea habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni Wakristo, tunapenda amani, tunampenda Yesu kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na tumetoka katika tauni ya Molo ambapo tumekuwa na mafundisho kuanzia masaa ya saa 7 mpaka saa 9. Na sasa Mungu ametujalia, tumeona ni vizuri tusije tukapita hapa, tuweze kuja ili tuweze kuwa na sehemu fulani ambayo Mungu atatujalia tuweze kunena nanyi. Ukiangalia hapa tuko wengi na tumebebana na vitabu nyingi ambavyo tutaweza kuwajulisha ni vitabu vya nini ama vinatumika na akina nani. Na haswa katika mji huu umeathirika na kile ambacho Mungu anatusaidia kuwasaidieni, na mji huu umeathirika. Kama mtatusikiliza yale ambayo Mungu ametutuma ili tuweze kuwaletea, najua ya kwamba mji huu utaweza kuokolewa na mji huu utaweza kupata ukombozi. Shetani ni mjaja, na shetani huja kwa njia ya ujaja. Hautaweza kumjua ni yeye kwa sababu anakuja amejifananisha na malaika. Biblia inaweka wazi ya kwamba shetani mwenyewe anaweza kukujia na wewe ufikirie ni malaika, kumbe shetani mwenyewe. Kuna siri fiche ama kuna siri ambayo unahitajika mwanadamu uweze kujua. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, lazima uwe makini sana, kwa sababu shetani amevamia watu wa Mungu na amewavamia katika njia ambayo imefichika. Naye Mungu kwa sababu alijua ya kwamba huyo ni kiumbe ambaye ni kiumbe hatari kwa wanadamu, aliona ni vizuri aweze kuwatumia manabii. Manabii wakaandika habari ambazo zinasaidia tumjue shetani ni huyu. Hata kama amejibadilisha akajifananisha shetani, akajifananisha malaika, no nginya tumumenye, tondu Ngai nĩatũmaga tumumenye, ti tondu wa hinya witũ, ti tondu wa ũũgĩ witũ, no Ngai nĩatũteithagia tũkamũmenya shaitani ona ahũthĩrĩte njĩra ciake cia ũjanja. Koguo nĩndĩramũnyita ũgeni inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na ngĩhoka nĩ mũgũtũthikĩrĩria na nĩ mũgũtũhe kahinda kanini tu karĩa tũgũkorwo haha mũtũhe matũ manyu. Koguo nĩ thengio mũno, rekei tũhoe nĩguo tũthiĩ na mbere na mabundithio. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ watũtũma haha nĩgetha tũhote kwaria kiugo gĩaku, na nĩ thengio nĩ tondũ hena andũ aku me haha makũigua kiugo gĩaku. Ngai ũmarathime, ũkorwo wĩ hamwe nao, ciana ciao cirathime, mĩgũnda yao mĩrathime, no thĩinĩ wa maũndũ mothe ũtwanda ithuothe nĩ tondũ wa gũka gwaku rita rĩa kerĩ. Tũkĩhunjia kiugo gĩaku nĩ tũrahoya Ngai tũtikonwo ithuĩ, nowe woneke thĩinĩ witũ, warie wĩ thĩinĩ witũ, ithuĩ tũkorwo tu tukiwa chombo tu ambacho Bwana utakitumia. Bariki kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Ndugu zangu, niĩ njĩtagwo Dasha, mimi naitwa Francis Dasha. Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Moro no ngarererwo Nyĩrĩ, na kũhĩtũkĩra kũhunjia kũrĩa hunjĩtie nĩ hotete gũkorwo na andũ tũrahunjia nao matarĩ Akristo, marĩ ithĩramu, no kũhĩtũkĩra kũmahunjĩria nĩ metĩkirie Mwathani na akĩmakũũra na akĩmahonokia, na thaa ici nĩ maumbũraga na tũnua twao atĩ nĩ mamwĩtĩkĩtie Jesũ nĩ mwana wa Ngai. Koguo nĩ ngũmahe kahinda mamũgeithie, mamwĩre marĩtwa mao, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na mafundithio. Nimesema ya kwamba kupitia kwa mafundisho ambaye huwa nafundisha tukiwa na wengine, Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwapata waliokuwa Waislamu na wakamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanatamka, wanakiri kwa midomo yao ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nitaweza kuwaletea waweze kuwasalimia, baadaye niweze kuwaletea somo ambalo Mungu amesema tulifundishe hapa. Kwa hivyo hapa tuko na Hassan Paulo ama Paulo Hassan. Paulo Hassan amezaliwa katika jamii ambayo ni Waislamu, akalelewa nao, wakampeleka shule, akasoma Uislamu, lakini baadaye aliuacha Uislamu na akajiunga na imani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Paulo ako hapo ndiye anatusomea, na ukiona hapo kuna Qur'ani, hapo kuna Biblia, na ninatumai ya kwamba hamjawahi kusikia Qur'ani ikisomwa na Wakristo. Pengine Waislamu ndio walikuja wakawasomea, na pengine hata hamkujua ni kitu gani hiki kinasomwa. Lakini leo tutaisoma, tutajua ni nini ambacho kiko ndani na ni kwa nini watu wasija wakaingia katika dini ya Uislamu. Natumai hapa karibu kuna msikiti ambao umejengwa na haujajengwa kondoo za hapa ziingie. Umejengwa ndio wanadamu wa hapa wakuwe Waislamu waingie msikitini, ingawa hawatalazimishwa, lakini kuna njia ambazo wanatumia kwa ajili ya kuwafanya watu wakuwe Waislamu. Lakini kwa utafiti ambao Mungu ametujalia, ni dhambi ama ni makosa mtu kumuacha Yesu ama kuacha imani ya kweli na kufuata imani nyingine ambayo si ya kweli. Kwa hivyo Paulo, karibu uweze kutoa salamu zako na uweze kuwapea wenzako waweze pia na wao kusalimia. Karibu.
Naam, wapendwa wakaaji wa mji huu wa Njoro, tunawasalimu katika jina safi na tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunawakaribisha mtutege tu sikio mahali ulipo ili kujiunga pamoja nasi kwa kusikiliza neno la Mungu. Na najua ya kwamba Mungu atakubariki kwa wakati huu unaposikia mafundisho kama haya. Kama jinsi mwalimu alivyotangulia kusema, kwa majina mimi ni Paul Ahmed Hassan, mshambuliaji katika kushambulia ngome la shetani. Maana watu wengi ni waoga kuhubiri, lakini sisi tunahubiri Injili jinsi ilivyo bila kuogopa cheo cha mtu ama sifa ya mtu, lakini tunahubiri Kristo na jinsi anavyotaka watu wapate kumjua. Asante sana.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kuna mwingine anaitwa Ibrahim Oganda. Ibrahim Oganda, nawe pia ni wetoa salamu zako.
Naam, wakaaji wa mji huu wa Njoro na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina vile mnaposikia ni Ibrahimu Oganda. Sisi tuko hapa tufundishe Biblia iwachome iwaokoe roho za wengi ambao wamepotea. Fuatilia mafundisho yetu katika YouTube BIBLIA NURU YA DUNIA, Facebook Biblia Nuru ya Dunia. Kwa sasa tuko live Francis Ndacha Facebook.
Asante sana, ubarikiwe sana Ibrahim. Haya.
Weka on. Sijaweka on.
Basi wakaazi wa mji wa Jawadho, ningeweza kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo.
Hatujambo.
Basi kwa majina ni Daniel Jenga, kama wengi wanavyonifahamu maeneo haya. Hapa ndo nyumbani, nimezaliwa katika kijiji hichi cha Jawadho na nimekuwa kijana mwenye kupotoka hapo nyuma. Nilikuwa wengi wenyu wananijua, na baadaye nimeweza kupatana na watumishi wa Mungu wakihubiri na nikaweza kupokea injili inayookoa, inachoma, baadaye inaokoa nafsi. Basi ningeweza kuwakaribisha nyote mlio mahali hapa na mnaosikiliza sauti hii, mkaweza kusikiliza na mkaweza kupata elimu itokayo kwa Bwana Mungu. Mbarikiwe, mbarikiwe mnaposikiza.
Asante sana Jenga. Jenga amesema ya kwamba hapa ndio kwao. Lakini pengine kwao Hapo mbeleni amesema ya kwamba pengine amekuwa na hali isiyokuwa sawa ama isiyokuwa nzuri, lakini kwa sasa amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi ambaye anabadilisha, na tunatumai ya kwamba amekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu ambaye ameumbwa na akaubika mara ya pili. Hakuna mwingine anaweza kubadilisha tabia za mtu isipokuwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anaweza akabadilisha yule ambaye alikuwa hafai anakuwa anafaa. Yaani alimuita Yeremia akamwambia Yeremia, teremka kule kwa nyumba ya mfinyanzi, alafu uangalie kile kinaendelea, alafu ukuje nikupe habari. Wakati Yeremia alipoteremka alipata mfinyanzi, wakati ambapo anafinyanga kwa vyombo ambavyo anatengeneza na kwa matope, alikuwa anaona kuna chombo ambacho amekitengeneza na kikakuwa chombo ambacho si kizuri, anaumbua anaumba kingine. Kwa hivyo pia Mungu naye ni mfinyanzi, anaumbua anaumba tena. Yule aliyekuwa anaonekana hafai, Mungu anamtengeneza. Hata Paulo wakati alipokuwa anaitwa Sauli, kuna watu walikuwa hawaamini ya kwamba anaweza akaokolewa akaokoka. Lakini injili ambayo mtumishi huyo aliifanya baada ya kuitwa ilikuwa ni injili ya ajabu sana. Kwa hiyo natumai ya kwamba mmetukaribisha na sisi pia tunataka tuweze kuwapea habari. Kwanza, sisi ni wasomi wa vitabu zaidi ya kitabu kimoja, na tunafanya research ya kuangalia wapi watu walipotelea ama wamepotokea pande gani, kwa sababu watu kwa kweli wamedanganywa na wengi wamedanganyika kupitia sehemu mbalimbali ambazo shetani anatumia kwa ajili ya kuwadanganya watu. Ukiangalia hapa kwenye meza tuko na Biblia takatifu na tuko na Qur'ani tukufu, na kama kuna Waislamu ambao wako katika mji huu, mkutano huu unawahusu 100%. Pia Wakristo pia munahitajika ili tuweze kuchimba na kuchimbua, tuweze kuangalia vitabu vinasema nini. Maana watu wanapotea kwa kukosa kujua maandiko, lakini kama watu wangejua maandiko hawangepotea. Sasa nataka kwanza nianze na Biblia. Biblia ni kitabu ambacho tunakiamini ni kitabu cha Mungu, na Biblia imeandikwa na manabii wa Mungu, ndio wameandika vitabu zilizo ndani ya Biblia. Sasa hebu nipe Wafilipi 2 mstari wake wa 4. Katika Wafilipi 2 mstari wa 4, Mungu anatangaza watu wasije wakaangalia mambo yao tu, bali waweze kuangalia mambo ya wengine. Hebu soma tusikie.
Inasema katika Wafilipi 2:4 Biblia inasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Inasemaje? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, afanyeje?
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kwa hivyo Mungu hajakataza mwanadamu aangalie mambo ya wengine. Ni vizuri kunichunguza kile ambacho ninachokiamini, ili kama nimepotoka uweze kunisaidia. Ni vizuri nikuchunguze, niangalie kile ambacho unachokiamini, ili kama umepotea niweze kukurudisha kwenye njia ya Mungu. Sasa naomba Biblia hiyo uweze kunisomea Isaya. Isaya 42. 42. Mstari wake ni wa 22 nafikiri 24.
Inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Nasema nini? Gabi
42:22.
24.
Ni nani amtie? Inasema ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana?
Ndio.
Yeye tuliyemkosa, ambaye hakuwataka kwenda katika njia zake.
Unaona, wakati wanadamu wanakataa kuenda katika njia ya Mungu, Kile ambacho kinawafuata nyuma ni kuwa mateka, ni kuwa mateka. Sasa kuna watu ambao wamekuwa mateka kwa sababu wamekataa kuenda katika njia ya Bwana, kwa sababu Mungu ana njia, na njia ambayo Mungu ako nayo ni moja tu ya kweli. Lakini duniani kuna njia nyingi ambazo wanadamu wamejitafutia, na ndipo Suleimani anapoandika Methali, katika Methali 16 mstari wake wa 14
Inasema 16:14, kitabu ni cha Methali
inasema nini? Ama usome mstari wa 25
16:25.
inasema nini?
Inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo, unaona kuna njia za mauti, lakini machoni mwa wanadamu wanaona zikiwa sawa.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa hivyo njia nyingi za mauti zipo, lakini njia ya kweli na uzima ni moja tu, ambaye ni gani? 14:6 mstari 14:6 kitabu cha Yohana.
Inasema
Njia ya kweli ni Yesu Kristo. Biblia inasema na inaweka wazi. Hebu soma.
hivi katika 14:6 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Basi hiyo ni andiko ambalo liko ndani ya Biblia ambalo Yesu mwenyewe alitamka na mdomo wake akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo kama kuna njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu. Wale ambao wanafuata Yesu, wanafuata nyayo za Yesu, hao ndio walio ndani ya njia ya kweli na uzima. Lakini kuna njia nyingi duniani, njia ziko nyingi, maana Uislamu pia ni njia, Baniani pia ni njia, Hare Krishna ni njia, Shinto ni njia, Buddha ni njia. Hizi ni dini ambazo ziko na watu ndani, na nyinyi ni mashahidi ya kwamba leo katika mji wa Jolo kuna msikiti ulio na Waislamu. Lakini nataka niwaulize hapa kwenye soko hii ambayo mnauza boga, viazi, tomato, mnakuja mnauziana, Waislamu kwa Wakristo wananunua, mtu anaenda ananunua kwa duka ya Muislamu, Muislamu ananunua kwa duka ya Mkristo. Lakini ikifika siku ya ibada hamwezi mkaenda katika nyumba moja. Waislamu wanaenda msikitini na Wakristo wanaenda makanisani. Kwa nini? Kwa sababu katika imani ama katika njia hawako katika njia moja. Waislamu wako kwenye njia yao, Wakristo wako kwenye njia yao. Lakini Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote atakayeingia mbinguni asipopita kwa Yesu. Haya ni maneno ya Yesu ndani ya Biblia. Sasa Yesu naye wakati alipokuwa anaongea aliweka wazi ya kwamba wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Wafuasi wa Yesu hawaitwi Waislamu, wafuasi wa Yesu hawaitwi Shinto, wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo katika Marko 9 mstari wa 41. Leo utasikia ya kwamba Waislamu pamoja na Wakristo mikutano ya kujadiliana kuhusu Yesu. Waislamu wanasema tunamkubali Yesu kama mtoto wa Mariamu, tunamkubali Yesu kama nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Kwa hivyo ukienda hapa kwenye msikiti, uende mkute imamu, umuulize imamu, unamjua Yesu? Atakwambia tunamuita Isa. Unamjuaje? Atakwambia huyu ni mtoto wa Mariamu, tunamuita Isa bin Mariam. Na mnamwamini kama nani? Wanakwambia tunamwamini kama nabii wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwa wana wa Israeli peke yao. Lakini kuna mtume mwingine wa mwisho anaitwa Muhammadi aliyetumwa kwa watu wote. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa Waisraeli na Muhammad alitumwa kwa watu wote kwa mujibu wa Waislamu. Hiyo ndio wanafundisha. Lakini tunapokuja kwenye Biblia tunakuta mambo ni tofauti. Kwa nini? Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu anaposema mtu hajasema Waisraeli, ni kila mtu yeyote duniani asiyepita kwa Yesu hatafika kwa Baba yake, kwa sababu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na wafuasi wake wanaitwaje? Soma andiko hiyo.
Inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Ndiyo. Yesu anawaambia wafuasi wake, yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Unaona, Yesu hajaita wafuasi wake Waislamu. Yesu amewaita wafuasi wake watu wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo leo najua Wakristo hapa Njoro wako wengi, ingawa katika madhehebu mbalimbali. Waislamu hapa najua wako wachache, lakini katika madhehebu mbalimbali bado. Lakini swali ni je, katika hizi njia ambazo watu wanapitia, ama imani ama dini, lazima watu wakubali kufuata njia iliyo sawasawa, njia iliyo ya kweli, njia iliyo ya uzima. Sasa Biblia inaweka wazi hadharani ya kwamba njia ya kweli na njia ya uzima ni Yesu, sio Uislamu, sio Shinto, sio Buddha, sio Hare Krishna, bali ni Wakristo ama wafuasi wa Yesu ndio wamefuata njia iliyo ya kweli. Na kwa sababu wanafuata njia ya kweli, tunahitajika tuulize Biblia, Qur'ani. Qur'ani tafsiri ya Hamadia, tafuta ya nini? Ya Mayun, hapana, ya Barwani. Tafsiri ya Barwani, kwa sababu Qur'ani ilipoandikwa imeandikwa kama Biblia ishaandikwa. Na huwa naambia watu hivi, Qur'ani inaitabua Biblia. Ukisoma Qur'ani 29:47 utapata ndani ya Qur'ani kuna jina Biblia, lakini ndani ya Biblia hakuna jina Qur'ani. Wakristo wakati wanapoenda makanisani kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna jina Qur'ani ndani, lakini ndani ya Qur'ani kuna jina Biblia. Hebu litoe.
Inasema katika 46 29
Hey. 29 29:47
29:47 inasema hivi, 29:47 katika Qur'an inasema namna hivi, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Qur'ani inasemaje? Na namna hivi ndio hiyo ni Qur'ani, hatujaongeza. Imetaja Biblia na imejitaja yenyewe. Kwa hivyo Qur'ani imetabua Biblia. Kwa hivyo wanaosoma Qur'ani bado wanasoma Biblia. Hiyo ni Qur'ani imewakubalia. Sasa wakati walipokuwa wanasoma Biblia, walijua wafuasi wa Kristo wanaitwa Wakristo. Hebu nisaidie katika hiyo Qur'ani 5. Qur'ani 5:47. 5:47 Qur'ani, unipigie unisomee fafanuzi yake.
Inasema hivi,
Ni ya kwamba kuna watu wanaitwa watu wa Injili, watu ambao wanabeba Injili. Soma tusikie.
na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Tuliwaamurisha wafuasi wa Isa.
yani watu wa Injili.
Yaani basi kumbe watu wa Injili ni wafuasi wa Yesu. Ndio naona tumewaletea Injili kwa sababu sisi ni watu wa Injili na sisi ni wafuasi wa Isa ama wafuasi wa Yesu. Soma andiko.
Inaendelea kusema, yani watu wa Injili wa Kristo, wa Kristo,
Hey, yaani watu wa Injili ati nani? Kumbe Qur'ani inawaita wafuasi wa Isa nani?
wa Kristo,
Inawaita wafuasi wa Yesu aje?
wa Kristo.
Kwa hivyo Qur'ani inajua Wakristo ni wafuasi wa Isa, Na tena ni watu wa Injili. Kwa hivyo kwa sababu sisi ni watu wa Injili na Qur'ani inatabua hivyo, sasa lazima tuulize Qur'ani, tuna usaidizi wa kuwasaidia Waislamu ama ni Waislamu watusaidie? Kuna Waislamu walikuja wakaweka mkutano hapa. Walipokuja kuweka mkutano hapa, walikuwa wanataka kuwafuruta Wakristo wawapeleke kwa msikiti. Sasa nataka niulize Qur'ani, Waislamu wanakubaliwa wakuje kuwaita 6 mstari wa 43. Qur'ani inasema Wakristo ndio ambaye wanajua, wako na ujuzi wa mambo ya Mungu. Kwa hivyo vile unavyotuona hapa, hatujakuja kukurupuka maneno, tumekuja tukiwa na ushahidi wa maneno ya kweli. Soma andiko.
Nasi inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Sasa hiyo ni Qur'ani. Ehe. Tupe habari. Huyu ni Allah ambaye alimtuma Muhammad. Anasema hakutuma mitume wengine isipokuwa wanaume. Allah hajatuma wanawake. Allah mitume wake wote ni wanaume. Teremka na andiko.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Ehe. Unaona, kumbe Qur'ani inatangazia Waislamu kama kuna mambo ambaye hawajui, waulize wale wanaosoma vitabu vya Mungu vya kale. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani si kitabu cha kale. Qur'ani ni kitabu cha juzi. Sasa Waislamu wanahitajika wachukue miguu yao, wachukue hatua kuwaendea wanaosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya zamani, kwa maana Qur'ani sio ya zamani, Qur'ani ni ya juzi. Kuna vitabu zingine ambao ni za zamani, zinaitwaje? Qur'ani 2:121. Soma tusikie zinaitwaje.
Inasema hivi 2:121 Qur'ani
Aha. Inaitwa sura ya Al-Bakara, ng'ombe wa majano.
inasema hivi, wale katika ahlul kitab
Qur'ani nasema wale ambaye wanaitwa Ar-Kitabu walipewa kitabu, si vitabu, ni kitabu, lakini ile kitabu kina vitabu gapi?
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Iko ndani, iko ndani, iko ndani. Kwa hivyo kumbe Torati, Injili, Zaburi, Torati, Zaburi, Injili, kumbe ni kitabu kimoja ambaye kimekusanywa kikatengenezwa kikawa kitabu kimoja. Kwa hivyo wale ambao wanasoma Torati, wale ambao wanasoma Zaburi, wale wanaosoma Injili ni wale ambao wanasoma vitabu vya Mungu vya zamani. Waislamu kwa sababu wanasoma Qur'ani, wanasoma kitabu cha juzi. Unaona eh? Kwa hivyo leo nataka tuweze kuuliza hizi vitabu vya kale, Torati, Zaburi, Injili, zikiwa kwenye kitabu kimoja zinaitwaje? Chukua Qur'ani hiyo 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 kubwa hiyo 16:125. Tunasoma katika fafanuzi.
Inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Tupe habari. Wanaambiwa Waislamu wajadiliane na watu wa dini za zamani.
katika watu wa Biblia.
Kumbe watu wa dini za zamani ni wale wanatumia Biblia. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha zamani ambacho kimekusanya Torati, Zaburi, Injili na vitabu zingine. Ndio naona Biblia iko na vitabu 66 kwa sababu Biblia imekusanya vitabu vyote vya manabii, lakini Qur'ani ni kitabu cha nabii mmoja tu, Muhammad. Kwa hivyo kitu ambaye tuko naye ni lazima tuweze kuweka maneno sawa bila upendeleo, ili atakayeokoka aokoke, atakayepotea apotee kwa kutaka kwake. Sasa kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kiliandikwa ama kimepewa nabii mmoja, lakini Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya vitabu za manabii na Qur'ani yenyewe ndio imekubali, si mimi nimesema. Mimi nimesoma ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hakuna Muislamu atakataa hiyo, labda akikataa akataa hiyo Qur'ani. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kwa sababu Qur'ani imesema ya kwamba watu wa dini zilizotangulia wanasoma Biblia, tunauliza hiyo Qur'ani bado, kama Wakristo dini yao ilitangulia, hii ya Uislamu ilikuja lini? Nipe Qur'ani 62 mstari wake wa pili. Sasa hapo ndio utasikia kama Uislamu ni dini ya zamani ama ni dini ya juzi? Soma hiyo.
Inasema hivi katika 62:2 Qur'ani 3 inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Aha. Soma 3. Inasemaje? Ameleta Mtume Muhammadi kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao.
nao ndio sisi
Hapo sasa ndiyo pointi yangu iko. Nao ndio sisi Waislamu.
Waislamu tuliokuja nyuma.
Unaona? Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani Waislamu walikuja nyuma, si wa zamani. Dini ya Uislamu ni ya nyuma, lakini dini ya Wakristo ni ya zamani kwa mujibu wa Qur'ani. Hakuna kitu tumeongeza. Sasa kwa sababu dini ya Wakristo ni ya zamani, ina maana manabii wa Mungu wote hawakuwa Waislamu. Manabii wa Mungu wote basi walikuwa Wakristo, na kwa sababu walikuwa Wakristo, lazima tuulize, dini hii ya Uislamu vile imefika ikafika Joro, Joro kukajengwa msikiti na watu wa Joro wakaanza kusilimu. Unajua mimi najua mnasilimu, lakini hamsilimu kwa sababu Uislamu una ukweli. Mnafikiria kwa msikiti kuna ughari, kuna ughari iko huko. Mimi najua watu wanaosilimu wanasilimu wakifikiria wakienda kwa msikiti watatajirika. Hamjaona Waislamu umaskini, hawana viatu. Kwa nini hawajapewa hao kwanza? Hiyo ni kujidanganya tu. Kwa Uislamu hakuna pesa iko huko, inapeanwa bure. Ni wewe unajidanganya tu. Ati nikienda Uislamu nitapewa kazi, nikienda Uislamu nitapewa mke. Hiyo vitu dogo dogo tu za duniani ndio zinasababisha watu wasilimu. Na ninajua kama mtakubali kunisikiliza, haswa wazazi ambao mnazaa, kama hamtafundisha watoto wenu imani ya kweli ya Biblia, basi mnalelea Waislamu tu watoto, watasilimu tu. Watawekewa hapo sikukuu, sijui ya Idi, waitwe hapo wakule. Wakikula miaka moja, miaka mbili, miaka tatu, baadaye utasikia mtoto wako anaitwa Ramadhani. Ama mkute kwenye bedroom yake ilikuwa msikiti. Sasa sikia, kwa sababu 1 2, kwa sababu tuko hapa na wasema kweli, vitabu ziko hapa, lazima kieleweke tu, na kitakapoeleweka hakuna upendeleo. Sasa ninauliza Qur'ani, wewe Qur'ani sasa, kwa sababu uliandikwa, ni nani aliyekuandika wewe Qur'ani? Ijisemee yenyewe, sio sisi tuseme. Nichukulie hiyo Qur'ani sura ya pili inaitwa Suratul Bakara mstari wa 97. Yenyewe Qur'ani iseme, mimi mwenye aliniandika na akanipea kwa Mtume Muhammad ni fulani. Tusiseme sisi, soma hiyo. Na kama sikiliza, kama kuna Muislamu anasema ni uongo, asiogope. Sisi hatumpigi wala hatuna fujo, sisi ni wa amani. Akuje na miguu yake miwili akanyaga mpaka hapa. Soma hiyo.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema kumbe aliyekuwa adui wa Jibrili, huyu Jibrili Waislamu ndio wanamuita hivyo, Wakristo wanamuita Gabrieli. Kwa hivyo Qur'an inasema yule aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Unaona? Sasa kama adui wa malaika Gabrieli ndiye aliyeteremsha Qur'ani, tutaaminije hii Qur'ani inatuokoa? Sasa sisi kama Wakristo tuna mashaka na hii Qur'ani, haina wokovu ndani yake. Hakuna mtu atakayeamini Qur'ani ama aikariri. Unajua saa hii utapata ya kwamba mtu amesilimu akapelekwa kwa msikiti akaanza kwenda kwa madarasa akakaririshwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Hata uikariri Qur'ani yote haina wokovu ndani yake, haina. Kwa sababu gani? Wokovu nje ya Yesu hakuna. Muhammad mwenyewe haokoi, wacha hata kuokoa, hata yeye mwenyewe hakuwa na uhakika ataokolewa. 46:9 Qur'an. Msikie Muhammad akisema, sio mimi nitamsemea, yeye mwenyewe ndiye atakayejisemea. Soma tusikie.
Inasema hivi 46:9 Qur'ani inasema, na kama Samahani, inasema hivi katika 46:9 Qurani
Ndio. Ndio. 46:9 Qur'an. Mtume Muhammad anasema nini?
inasema hivi, sema
Muhammad anasema, anaambiwa na Mungu wake huyo aseme nini?
mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mimi Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sikia, hajui vile atakavyofanywa.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa mtu ambaye hajui vile atakavyofanywa na hajui vile utakavyofanywa wewe, unaona kuna garantia ya wokovu hapo? Hapo kuna garantia ya wokovu. Hata kama wewe una upendeleo kiasi gani, lazima tusome vitabu hivi vile vimeandikwa, tusikubali kwa hoja, tusikatae kwa hoja. Mimi saa hii ninapokataa Uislamu, sikatai Uislamu kwa kuonea, pana, ninaukataa Uislamu kwa hoja. Hoja yangu ya kwanza, Mtume Muhammad amesema yeye hajui vile atakavyofanywa, wala wafuasi wake hana habari watafanywa nini. Lakini nikija kwa Yesu, nisaidie 14:1 kitabu cha Yohana. Wakati ambapo nakuja kwa Yesu ninapata habari tofauti, maana Yesu ana garanti, anasema nyinyi mkinikubali kama vile mnavyokubali Mungu, basi nimeenda kuwaandalia mahali. Soma andiko.
Inasema hivi, musifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Safi. Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Kama kwa nini? Hey, tupe habari.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Safi. Nanyi sikia habari kama hizo. Yesu ni garanti kabisa, anasema maana ninaenda, nimeenda tu kuwaandalia, na nikimaliza nitakuja niwachukue. Hiyo ni ahadi ambayo Yesu alitoa kwa wafuasi wake. Muhammad yeye alisema sijui nitafanywaje, wala wale ambao watakayonifuata sijui watafanywaje. Kwa hivyo kwenda kwa Muhammad ni karata, pata potea, pata potea. Lakini kwa Yesu ni garanti. Unaona habari hizo? Sasa wewe ninataka nikwambie, Biblia inasema hivi, hebu nisaidie 8:35 Warumi. Biblia inasema usije ukaacha upendo wa Yesu kwa sababu ya njaa ya tumbo. Ati kwa sababu wewe umekosa chakula siku moja unaenda kusilimu ndio ukule. Afadhali ukufe ndani ya Yesu. Afadhali urarukiwe na nguo ndani ya Yesu. Afadhali uende bila kiatu ndani ya Yesu. Lakini hakuna utajiri mkubwa. Nataka niwaambie watu wa Njoro, kama wale wanaomjua Yesu, hata kama hawana viatu, ni matajiri wa kipekee kwa hii dunia. Wewe huwezi kuwaona, lakini utawaangalia tu kwa macho ya kibinadamu ukawaona maskini, lakini kwa macho mengine ya kiroho ni matajiri, wanamjua Mungu, wanamjua Yesu Kristo. Soma andiko. Ha?
Inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakaye kututenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki
Mimi naomba andiko moja lipatikane ndani ya Qur'ani. Muhammad alikuwa na upendo. Muhammad alikuwa na upendo. Sasa hapa tunaambiwa ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Kwa hivyo kumbe Kristo ana upendo, anapenda kisichopendeka, anapenda wote. Lakini Muhammad kuna wengine alikuwa hapendi, kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa anahubiri dini yake matajiri waingie. Muhammad alianzia kuwahubiria matajiri kwa sababu dini yake ilikuwa ni sehemu ya mapato yake. Alianza akiwa masikini,